Lamu ni nini? Ruto ni nini? Mung'aro ni nini? Yake rais ni 3 term. 3 term. Rais, hapa Kenya kuna watu wawili peke yake. Kuna watu wangapi? Acheni rais asikize huku, mtakuwa naye baadaye. Rais, hapa nchini kuna watu wawili peke yake. Kuna watu ambao wanajua. Hao wenyewe wanajua kuwa wanajua. Na watu wanajua kuwa hawa watu wanajua, lakini wao hujifanya hawajui. Na kuna watu ambao hawajui, hao wenyewe wanajua kuwa hawajui. Na watu wanajua hawa watu hawajui, lakini wao hujifanya wanajua. Watu hawa ni wale ambao sasa wako upinzani. Kama wewe una chuki na Rais Ruto, chuki zako ni za wewe na Ruto peke yenu. Kama wewe huna haja ya Rais Ruto, ni safari yako wewe na Ruto peke yake. Usifanye chuki zako kuwa ni mradi wa kitaifa. Sisi tunataka maendeleo. Na wacha niwaambie wananchi, angalieni kuanzia wale wako opposition, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, huyu mwingine alitoka juzi anaitwa nani? Gachagua huyo huyo. Gachagua, na kina wote walikuwa katika serikali zilizopita. Lakini hakuna hata mmoja alijua barabara ya Jaribuni ni mbaya. Walijua hakujua? Walitengeneza. Kalonzo alikuwa naibu wa rais, kwa naibu wa rais alijua mambo ya pwani, hakujua? Waendaje yeye? Na jambo la kushangaza, nyinyi majenzi muko, nyinyi ni watu wa maana sana, lakini fanyeni kwa njia inayostahili, mjenge taifa na si kubomoa taifa. Kwa sababu angalieni, wamejiweka kina Kalonzo, kina Gachagua, hana muhoho, si ni wazee watupu. Sasa majenzi njoni huku, nafikirini Jacobs, wewe ndo kiunganisho cha hawa vijana na serikali. Wasikize, wapelekee matatizo kwa rais yaweze kusuluhishwa. 2027 itafika na siku ya kura imepangwa na madakika ya kura imepangwa. Basi hapo ndo watajua tofauti ya maziwa na tui ni nini. Asante.
Amina Mnyazi, mbunge wetu wa kutoka kule Malindi.
Watu wa Jaribuni, hamujambo? Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ruto tano tena, masi tano tena. Tungule apewe masipewe. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue fursa hii kukukaribisha sana hapa Kilifi County. Wale ambao hawanijui, naitwa Amina Laura Mnyazi na ni nimeamua kupeleka changa changa jamani, wala msiwalaumu. Halo, Jaribuni hoye! Jaribuni hoye! Na kwa sababu leo tuko na baba yetu wa rais hapa, baba yetu wa nchi. Mimi Mheshimiwa Rais, kilio changu kule Malindi ni kimoja. Mheshimiwa Mbei, unaomba mumruhusu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nakuomba, kuna lile swala la Malindi Airport ambalo mpaka dakika hii hatujaweza kulitatua. Ukumbuke sisi kule Malindi tumetegemea sana masuala ya utalii na tumekuwa tukizungumza sana masuala ya expansion ya airport. Na saa hizi tumeizungumza na kuimba hiyo nyimbo zaidi ya miaka 10. Mheshimiwa Rais, hebu tupatie surprise sisi watu wa Malindi katika huu uongozi wako wa miaka 5 isimalizike kabla sisi watu wa Malindi kuweza kupata international airport pale ndani ya Malindi constituency. La pili, Mheshimiwa Rais, ni barabara zenye ambazo nilikuwa nimekuomba na leo kwa heshima nataka nikukumbushe kwa sababu waziri yuko hapa. Kuna hii barabara ya kutoka pale Thalatha kuingia pale ndani Kajajini, na kuna ile barabara nyuma ya Naivas kuelekea kule Gahaleni. Mheshimiwa Rais, pale pia kuna wananchi wetu wenye ambao ni wengi walipa ushuru katika Kenya hii. Ningeomba kwa unyenyekevu na wao pia waweze kukuwa considered tuweze kuwekwa lami. La mwisho ni kusema hivi, Mheshimiwa Rais, sisi kama wapwani mkituona tunazunguka na William Samoei Ruto. Mheshimiwa Ruto ametupatia mawaziri wangapi? Mawaziri wangapi? Na Mheshimiwa Ruto huyu huyu ametupatia PS wangapi? Kama nyinyi hamujui, leo nataka niwaambie, Ma-PS hapa ndani ya Kenya ambao wanatoka ndani ya pwani ni watano. Na ndio maana unaona matatizo kama ya barabara hii. Sisi si lazima tuende kwa rais. Tulikuwa tuko na mtu wetu ambaye yuko juu ndani ya serikali, naye ni Hassan Ali Joho, akaungana na Gideon Maitha Mung'aro, na leo barabara tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Kuna umuhimu watu wetu kuwa ndani ya serikali ama hakuna umuhimu? Kama wewe Mheshimiwa Rais utaendelea kutushika sisi mkono kama wapwani, tukiongozwa na Hassan Ali Joho, tukiongozwa na Gideon Maitha Mung'aro na Mvurya na Abdul Swamad, Mheshimiwa Rais, huku tandika ulale, tandika ulale, tutasema Ruto tano tena. Hebu nionyesheni kwa ishara vidole, nionyesheni kwa ishara vidole. Asanteni sana.